Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Wanasema kila mtu mrefu ana mrefu zaidi yake. Mwanangu wewe kwanza wewe ni mrefu katika wafupi. Kuna watu umewazidi yani.
Wapo na wazidi urefu.
Serious?
Serious.
Ambao unawazidi sana wao wanakuangalia hivi yani kama wewe unavyoangalia.
Wanakuwa wanatazama kama wanavyokuangalia.
Eh bwana, tupo na engineer Zakaria. Inakuwaje mzee baba?
Safi bwana.
Shwari kabisa.
Safi kabisa.
Kama hujui, huyu ni moja kati ya wahandisi ambao wanashiriki pale ujenzi wa daraja la SALENDA, naye ni moja kati ya watu ambao wanafanya ujenzi ule. Amekuja kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu hivi. Inakuwaje lakini shughuli zinaendeleaje kwanza na ujenzi wa nchi unaendeleaje bwana Zakaria, engineer mrefu, engineer mfupi?
Kiujumla ujenzi wa nchi unaendelea vizuri. Mambo si mabaya. Yaani tuseme kwamba kiujumla mambo yanaenda vizuri.
Wakula suti hapa mwanangu.
Nimekula, yani ni style yangu tangu.
Nyumba hiyo.
Hapana, hapana, ni kitu cha kawaida tu. Style yangu sikutaka kuwa na vitu vingi sana. Nilikuwa napenda tu kuonekana kwamba niwe smart.
Smart. Engineer gani sasa bishoma masuti nini, unawezaje kuchimba chimba mamitaro haya?
Wakati wa kazi kuna nguo ambazo zinakuwa za site, lakini wakati kama tuko sehemu nyingine wanatumia nguo tu zile za kawaida. Kama
Viatu unavaa namba ngapi?
mimi sijuagi na kutaka tu 400 na ngapi? 240. Sasa sijajua sasa zile viatu.
Hujui kama namba 3, 4 ama 5 hiyo, lakini itakuwa 4 5 eh.
Hapana, itakuwa kama namba 5 hivi.
Inaonekana urefu wako ni
We futi 5, futi 5.
futi 5 vipi? Mimi nimenunua futi kwa sababu yako najua. Nataka tumpime kwanza engineer.
Hapana.
Ngoja kwanza, futi 5 gani?
5 bwana.
Ngoja kwanza.
Mbona zipunguze uje?
Ngoja kwanza tupunguze vipi?
Sio nafikia begani kwako kabisa.
Ngoja bwana. Nchi 12 si ndio futi moja? Tutahesabia hapa ziko ngapi? Kama unataka hapa 4 4 4 na pointi kadhaa. Hata hii yenyewe 52 nimekupa tu mwana. Hii yenyewe chini imekaa 4 na hivi. Unajijua lakini urefu wako ama ndo leo nimekupima?
La
Ulikuwa ushawahi kujipima?
abe nilipimaga zikawa 5 bwana. Sijajua leo.
Kwa hiyo sasa hivi dunia wale na mambo ya ajabu. Kwa hiyo ulijipima zikatala, sasa hivi umekuwa mfupi.
Sasa hivi
Nini umebeba sana michanga michanga nini maviroba cement haya.
labda na kaiji. Unajua labda kuna kitu labda kwamba watu wanapokuwa unainama mgongo ndio vitu kama hivyo.
Inakuwaje? Ni kweli watu wafupi mnakuwa na hasira sana, wanasema hivi.
Hapana, hayo ni maneno ya mtaani. Tusizani kama kuna kuwa na kitu. Mimi sijawahi kugombana na miaka mingi sana. Alafu nilikuwa mtu tu ambaye nilikuwa mtu na nguvu ya kuweza kuwa na utawala wa mawazo, yani watu wasipigane vitu kama hivyo na nivi kujenga vitu kama
Ulishatamani kuwa mrefu?
hiyo sijawahi kulifikiria.
Mke na watoto vipi, ni warefu
Kule ni warefu bwana, kusema kweli ni warefu.
au ni wafupi kama wewe?
Hapana,
Ilikuwaje kwanza unamfuata mke wako ile? Mwanzo kabla hajakuwa mke wako ndo unaanza kumfuata bana, nataka nikuoe nini? Alikukubalia kwa sababu ya huruma tu wewe ni mfupi ama ilikuwaje yani kama alizimia yani?
unataka nikufundishe style ya kwamba style ni kila mtu ana technique yake, kwamba unapoingia katika chakato kama ile utajua unaanzia na mistari gani.
Sio kusema yani kitendo cha yeye kukubali ilikuwa ni ridhaa yake tu ama kwa sababu yeye alikuonea huruma kwa sababu ile.
Unamwaga mistari, kisha mwaga mistari utaona sasa na yeye anasemaje kule. Kwa hiyo ile kwamba ukimwaga mistari inategemea sasa. Ukishamwaga mistari na yeye atajua kwamba anakubali au asikubali. Ni changamoto, lakini ni vitu vya sio vigumu, ni vitu vya kawaida tu.
Kwa hiyo hakusumbua.
Mistari alielewa tu.
Yani first home ni wapi wewe? Home ni wapi?
Home ni Mwanza, Mwanza kule wilaya Magu.
Mwanza, Magu. Kwa Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta life nini?
Huku Dar es Salaam nilikuja tu kutafuta life, nikasoma soma huko college, ndo nikatafuta ndo sehemu ya kutafutia life kama nani.
Hebu niambie, ulishawahi kitu fulani kukosa kitu fulani ama ufupi wako ulishawahi kukukosti?
Changamoto zipo katika shida kubwa ilikuwa katika sehemu za kazi. Unajua kwamba na penyewe kuna vitu vingine unaweza ukasema kwamba wanataka hapo, kumbe wanataka watu warefu. Kwa hiyo ni changamoto hiyo katika nani. Lakini ile haina kuichukua ile general kabisa kusema kwamba ni tatizo kubwa kwa upande kama wangu. Nilichukulia kitu kama cha kawaida tu, si kitu ambacho kinanipa mimi nani madhara fulani hivi.
Mnakasirika utani wa mbilikimo sijui nini, mnatoka Kongo nini kweli kwanza hiyo?
Hiyo ni story tu. Mimi nikwambia kabisa hivi. Yaani kwamba ile ni story. Labda tuseme kwamba Kongo ilikuwa maarufu kwa kusema kwamba Sababu ya vita, lakini na vile vile ni ubantu. Ubantu ule ulijenga sana sababu
Lakini watu wafupi wengi wanaotoka kule. Kumbuka ngoma ya Pepe Kalle ile. Watu wafupi walikuwa
wale si waliwahi kuanzia muziki bwana, ndio wakawa ni watu ambao wakawa wamepublishwa sana kulingana kwamba
wanasema kule ndo kuna wafupi wengi.
ila kusema kweli siwezi nikakuahidi kwamba kama uongo bwana, sina sensa ya watu wa kule bwana. Labda kama ukiangalia utapata takwimu kupitia watu ambao, kwa sababu wewe ni mwandishi unaweza ukawasiliana.
Sawa, baba na mama nao vipi?
Matolu wote warefu wote.
Wafupi. Wewe imekujaje sasa hii mbegu fupi imekujaje sasa katika familia? Kwa familia imekujaje mbegu fupi?
Sasa siwezi nikaanza kutananua. Sasa nitatananua nini? Nitaelezea nini? Kwa sababu tuseme tu kwamba in short nafikiria kwamba kitu kama ukitokea jikubali tu kwanza, usiweke vitu vingine, usiweke.
Kuna kipindi wakati mnaanza kukua watoto, ukawa unatamani waseme ipo siku nitakuwa mrefu, lakini baadaye ukajishtukia kwamba mimi ni mfupi. Ama ulijigundua zamani kwamba wewe ni mfupi?
Yaani unakuta tu ile kama unapokuwa kifikira, yani kama kiakili, unakuta unaingia kwenye michakato ambayo inaendana na maisha. Kama sasa hivi sikufikiria kwamba, yani sijawa na mafikirio makubwa kuhusiana na urefu, sio nini nini au kama ufupi. Sikuwa nazo kabisa.
Okay, sasa kuna picha moja mdada mmoja hivi. Kwanza tuanze na Hashim Thabiti hapa. Picha ya Hashim Thabiti, umemwona? Unamjua Hashim Thabiti?
Wewe unampataka kwenye video kama video hivyo, ndio vitu kama hivyo na
Unafahamu kama anacheza basket?
nafahamu kwa hiyo.
Wewe unacheza basket?
Mimi nachezaga mpira wa miguu. Mpira wa miguu tu kama mpira tatu ya kia mama.
Sasa unacheza namba ngapi bro? Beki.
Namba 3 pita.
Kipigo kona inakuwaje?
Ukiona imekuja ya nguvu unaweza kaikwepa. Sasa tutegemea sasa. Ila namba 3
Kola juu kokoa inakuwaje? Lazima upande juu strike kama
ukiwa uwanjani akili inakuja kati, uwanjani akili inakuja kati.
unapiga story na mtu mfupi hapa. Unafahamu dada Tausi, afu kuna picha nyingine ya Debora hapa. Hawa dada unafahamu hao?
Au naonaga kwenye masuala ya hayo, masuala ya social media kama hizo movie hizo wanaigiza, ndio vitu kama hivyo.
Wanaigiza. Wewe ushawahi kutamani kuwa mwigizaji?
Basi sijafikiria yani.
Haujawahi kutafutwa kuigiza?
Nishakatafuta lakini nikaikataa hiyo.
Kwa nini umekataa?
Yani katika kila mtu na hobi yake, yani kama vitu mimi napenda vitu vingine tofauti na movie. Napenda masuala kama ya kuwa na elimu ambayo inaweza ikasupport katika masuala ya uwekezaji kama ujenzi huu kama au kuwa mwanadiplomasia mkubwa ambao anaweza nikana, lakini sijawa na ndoto ya kufikiria kwamba niwe katika masuala ya uwekezaji.
Okay. Ukiona picha unatafsiri nini hapo? Unamuona kwanza, hebu niambie ni nani na nani hapo?
Hapa kuna Bwana Mbowe alafu na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Unatafsiri nini picha kama hii?
Hii nadhani kama ni hii inatafsiri kwamba ni mshikamano katika utekelezaji wa awamu yake ya 5 na kujikudumisha, yani kudumisha kama mshikamano
Na viongozi wengine wa vyama vingine vya upinzani.
na viongozi wengine.
Unaona kama nimeumia, yani nimeumia yani kusimama kuangalia sana chini.
Basi tukuletea kiti. Tukuletea kiti ukae basi.
Ukiuona JPM unamwambia kwanza ushakutana naye?
Nishawahi kukutana naye JPM, nishakutana naye pale ndoka pale SALENDA ndoka
Wakati nakwenda kutembelea SALENDA pale.
anashtukiza pale. Ndio nikakuwepo.
Wewe ulikuwepo?
Mimi nilikuwepo.
Alikwambiaje?
Niacha pale. Kuna vitu tuliongea lakini kwa sababu alikuwa kwenye michakato hatukuweza kuimaliza. Kwa hiyo nikapenda kusema kwamba kama ataniona kwamba kwenye hii kazi ambayo tunafanya na wewe, naomba appointment kwako kwamba tukae kama tukae
Yaani ukae naye JPM meza moja.
naye meza moja, alafu tuendeleze mazungumzo ambayo tuyaacha kidogo hatukuyamaliza. Tukae kabisa, hata kama ni Ikulu tukae tuyazungumze kama.
Ulishawahi kwenda Ikulu bwana?
Ikulu nishawahi kwenda, lakini si kwamba kwa appointment ya mheshimiwa. Nilikuwa tuna mtu, nilikuwa namuona mtu.
Kwani hakupiga naye stories?
Sijawahi kupiga naye story pale Ikulu, yani kwamba
Mambo fulani utamwambia nini sasa?
mchakato mkubwa, yani swala kubwa sana ni tunazungumzia elimu upande wangu. Swala kubwa la elimu, napenda elimu yangu ikue na nifanye kazi kwa uzalendo wa Tanzania. Na vile vile kuna mazingira ya mtaji. Mtaji unajua, na kama yeye atanishika kwa kunisupport kwamba niende chuo, au kama atanishika upande wa mtaji ili mimi nijiendeleze.
Kwa hiyo nia yako uweze kusoma na upate mtaji. Utafanya biashara gani?
Mtaji. Biashara kubwa ambayo kwa sababu mimi engineer Nitafungua kampuni kama yeye, kama support vifaa kama vya kufyatulia tofali kama vibrator machine na mixer.
Sasa unafanya kazi hapa, uweze kupata hela ukajiunganisha mwanangu ukajiongeza.
Sikatai pale, lakini kwamba kwa sababu bado nina nani ile najikimu tu kwa mambo machache.
Wewe pale unafanya kazi gani?
Mimi
Hapo kazi yako ndio inabidi upate mkwanja fulani hivi kwa kiasi kutokana na kazi yako.
pale kazi kama ya usimamizi, kama technician, kama supervisor wa kusimamia pale na hivyo wale reba vibarua
Hata ukijichanga mwanangu unashindwa kupata hiyo kitu. Ama itachelewa.
kidogo inachelewa. Kuna kitu ambacho nilikuwa natamani kwamba nikiwa na ile capital ambayo atanisupport kama mheshimiwa, hiyo mtaji wa hivyo vifaa, sababu na mimi nilikuwa napenda niwe na kampuni kangu. Nikiwa na kampuni kama kampuni nitakuwa na nguvu sana kwa sababu utakapokuwa na source, kuwa na wale foreigner kama share, kwa sababu nilishafikiria sana kwa kwamba na share. Sasa unakosa nguvu ya kumpata share wa kwenye hiyo kama mwanzishe mradi, kwa sababu huna source ya kuanzia.
Injinia mfupi unatisha sana. Imetokea mtu kaiba dari yako kama pap kachomoa simu nduki, wewe unawezaje kukimbia kuhakikisha kwamba unamkimbiza?
Inategemea mazingira wapi, kwa sababu kuna mazingira mengine lazima utimue mbio tu, lakini kama kuna mazingira ambayo huwezi ukafikiria unashindwa kumtimua mbio, lakini kuna mazingira mengine unatimua mbio.
Yaani inatokea pale mimi ndo natoka nayo sasa. Unafanyaje? Unashangaa. Unaweza kukimbia nduki nyingi wewe?
Kukimbia nakimbiaga, kusema kweli, kukimbia nakimbia vizuri sana sana, kwa sababu nimekwambia mimi mchezaji namba 3, au nataka tutengeneze mechi.
Au sio?
Sasa mimi nakuomba kama tutakapokuwa na mheshimiwa tuandalie na mpira, tutengeneze mechi ya mpira wa miguu.
Ucheze game. Bwana injinia mfupi yeye na shukrani sana Zakaria.
Asante sana, asante sana.
Pamoja sana.
Bwana nani?
Mimi naitwa Halidi.
Halidi, Halidi, asante sana. Tuko pamoja sana.
Shukrani sana.
Okay.
Suti matata sana hiyo mwanangu hiyo. Suti inatisha hiyo. Hiyo suti inatisha hiyo.
Lazima ujue.
Umenunua?
Gangana's Info Channel. Subscribe now.